E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Muungano Cup imetamatika salama kule Zanzibar katika dimba la New Amaan Complex baada ya Simba kuiadhibu Azam FC bao 1-0. Hivyo Simba anabeba ubingwa, anabeba hilo kombe la Muungano Cup na linakuwa ni kombe lake la pili baada ya lile alilolibeba la ngao ya jamii alipowafunga Young Africans kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Simba amepata nafasi nyingi, ameshindwa kuzitumia, lakini Babacar Sarr nafasi moja na kuweza kupachika bao pekee ambalo limedumu kwa dakika zote 90, na Azam FC anaondoka visiwani Zanzibar akiwa anaugulia maumivu kwa kupoteza mchezo huo, hivyo anakuja kulipa kisasi katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Lakini pia katika mchezo huu Willy Essomba Onana ametolewa macho sana, amelaumiwa sana kwa nafasi ambazo amezikosa, nafasi za wazi ambazo zimetengenezwa na timu, lakini pia akashindwa kuzitumia nafasi hiyo, la sivyo Azam angefungwa mabao mengi. Lakini pia unaweza ukamsifia mlinda mlango wa klabu ya Azam FC kwa kazi aliyoifanya, kazi kubwa kwelikweli kuzuia hatari zote ambazo zimetengenezwa na klabu ya Simba. Simba wanaondoka Zanzibar wakiwa na kombe la Muungano ambalo limeanzishwa baada ya kuto kuwepo kwa muda mrefu. Hivyo Simba wanakuwa mabingwa wapya wa kombe hili kwa mwaka huu 2024, huku Azam akitoka kule akiambulia patupo kuwa mshindi na kuwa mshindi wa pili wa mashindano haya mapya. Lakini pia Simba anarejea Ligi Kuu Tanzania Bara kwa ajili ya kupambana na michezo iliyosalia ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Anaanza na mchezo dhidi ya Namungo, lakini pia ataendelea na mchezo huko mbeleni, atakutana na Azam FC katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Azam FC wanahitaji kulipiza kisasi kwa kupoteza mchezo na kombe la Muungano, hivyo wanahitaji point 3 kwa mnyama ili kuweza kuweka mazingira sawa ya kukaa nafasi ya pili ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Je, Simba atamaliza nafasi ya ngapi katika msimamo wa Ligi Kuu? Ni kusalia kuona michezo iliyosalia Ligi Kuu Tanzania Bara. Je, anaweza kutoboa au itakuwaje? Cha kufanya subscribe channel yetu yote, tutakusogezea hapa.